Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuboresha mazingira mazuri ya uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani ili kuwavutia wawekezaji wa nje kuja kuwekeza nchini. Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa uzinduzi wa hoteli ya Zanbreeze Beach Resort and Spa iliyoko Kikungwi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Dr. Mwinyi amesema serikali ya awamu ya nane imefanikiwa kuwavutia wawekezaji wengi wakubwa katika sekta ya hoteli, ambapo jumla ya miradi 202 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2 imesajiliwa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA na kuchangia idadi ya watalii wengi kuingia nchini.
Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri zaidi ili waweze kukua na waweze kushindana na wawekezaji wa nje. Serikali imeweza kutunga sheria mpya ya uwekezaji ya Zanzibar ya mwaka 2023 ambayo imeweza kuwalinda wawekezaji wazalendo kwa kuwawekea viwango vidogo vya mitaji ili waweze kuwekeza katika sekta hii ya utalii. Hivi sasa sheria inawatambua wale wote ambao uwekezaji wao unafikia thamani ya dola za Kimarekani 100,000 kuwa ni wawekezaji wazalendo, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo mwekezaji mzalendo alitakiwa awe na mtaji usiopungua dola za Kimarekani 500,000 katika sekta ya utalii na dola 300,000 katika sekta nyingine za kiuchumi. Kuwepo kwa usalama na amani katika nchi yetu ndio chachu kubwa ya wawekezaji wengi wa kigeni na wazawa kuona kuwa Zanzibar ndio sehemu sahihi ya kuleta mitaji yao. Uwekezaji huu wa utalii una mambo makubwa manne ambayo tunayapata. La kwanza, tunakuza uchumi wetu. Kila idadi ya watalii ikiwa kubwa zaidi, ndivyo uchumi unavyokuwa. Kuna vijana kama 65 wa eneo hili wamepata ajira. Kila tukiendelea kuongeza idadi ya hoteli, maana yake vijana wetu wataweza kupata ajira zaidi. Lakini la tatu ni soko kwa bidhaa zetu. Sina shaka hata kidogo, wavuvi wa eneo hili, wakulima wa eneo hili wataweza kuuza bidhaa zao katika hoteli hizi zinazojengwa. Na la nne ni kodi kwa serikali. Serikali inaendelea kupata kodi kwa njia mbalimbali kila uwekezaji unavyoongezeka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuunga mkono uwekezaji katika nchi yetu, na kwa kweli sasa tunafanya vizuri sana. Kwa hivyo sina shaka kwamba haya yakiendelea katika hali ya amani na utulivu, maana yake uchumi wetu utazidi kukua.
Mapema Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, Sharif Ali Sharif amepongeza juhudi zinazofanywa na uongozi wa awamu ya nane unaoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Juzi tulikuwa Fumba kule, jamani tumpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Ametembea Fumba jua kama hili. Sisi wengine tumechoka, najiuliza mtu huyu anakula nini? Hachoki. Alikuwa anachapa kazi sana, na miongozo aliyoitoa pale Fumba sasa inaenda kubadilika kabisa. Lakini pia niwashukuru wawekezaji wetu Namaste kwa kuweza kuibadilisha haiba ya hapa Kikungwi. Kikungwi sasa iko vingine kabisa. Kwa hiyo hayo ni madogo tu ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anayaleta katika awamu yake ya hii. Mheshimiwa, mimi kwa upande wangu naomba kwanza na kuunga mkono sana kwa kile jitihada unaoifanya, lakini nikupe moyo sana kwamba haya ambayo unayafanya hakuna ambayo hayaoni tena, wala hatuna haja ya kusimama kwenye viriri tukasifia kafanya hivi kafanya hivi, yanaonekana wazi wazi. Kweli si kweli? Maana yake tutakapokwenda kwenye uchaguzi, tukitaka maendeleo haya yazidi kuendelea, tukitaka amani ya nchi hii izidi kuwepo, hakuna mtu mwingine, hakuna rais mwingine anaweza akaja hapa akatuletea hayo zaidi ya nani? Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mimi nakuunga mkono, lakini pia nakupa moyo sana.
Kwa upande wake mwekezaji wa mradi huo Pritesh Ashok na mkurugenzi wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA Saleh Saadi Mohamed wamesema wataendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha wanaleta maendeleo kwa wananchi kupitia sekta ya utalii nchini. Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho Wamesema uwepo wa hoteli hiyo katika kijiji chao utatoa fursa za ajira kwa wakazi wa maeneo hayo, kwa watalii na wakulima ili kuweza kuuza mazao yao kwa urahisi.
Mradi huu kwanza tunashukuru kuwepo, lakini vile vile tunaona utaleta maendeleo kwa wananchi, ingawa wananchi wangu bado walikuwa hawako katika mpango wa kujitayarisha katika masuala ya uwekezaji haya, lakini sasa hivi naona itatoa fursa ya wananchi kuanza kujiandaa na wao kuingia katika sekta hizi za utalii. Fursa hizi zitasaidia wakulima, zitasaidia wavuvi, zitasaidia na wananchi wengine, hata majirani, kwa sababu wana mahitaji ambayo yanahitajika, kwa sababu hapa chaza ni zao la chaza ambalo ni zao lililo shamiri katika kijiji cha Kikungwi. Ingawa wageni wanakuwa hawajaitambua ile chaza ilivyo, lakini tutalazimisha waitambue ili na zao la chaza lizidi kukua.
Mradi huu umetufurahisha sana, kwa sababu tunaweza tukapata sisi kuuza mazao yetu hapa hapa, samaki, mazao ya kilimo kama machungwa na kadhalika. Vijana wengi watapata ajira, watapata watu hapa, watapata kuuza vitu vyao hapa hapa. Itakuwa tena hakuna mambo ya kwenda mjini mjini.
Mradi wa hoteli ya Zan Beach Resort and Spa umegharimu shilingi bilioni 10 na umetoa ajira 65 kwa wakazi wa kijiji cha Kikungwi. Safia Hussein, ASAM Online TV.